TSN kwa sera zake, ye yupo kwa ajili ya kutafuta shughuli ambayo zina, yani yeye ni daraja kati ya wananchi na serikali yao.
Serikali. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama yeye ni daraja, basi ni kusemea yale ambayo serikali inatekeleza kwa namna ya kipekee kabisa, ambavyo unaona kabisa kwamba mwananchi hatalalamika.
Pekee, yeah.
Kama ni budget, tunaiangalia budget ilipangwa kiasi gani, implementation imeendaje. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano kama tunasema kwamba katika mwaka, katika uchaguzi, sisi tumeanza tukurun nani hii kuelekea uchaguzi 2025. Kwa hiyo tulianza 24 serikali za mitaa, tukaenda 25.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuainisha kwamba mwananchi wa kawaida tunaposema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kiko madarakani kwamba imetekeleza nini kulingana na walichowaambia wananchi, lakini vis-a-vis na uhalisia. Kwa hiyo zile budget tunaenda kuzizungumza katika ordinary way ambayo wananchi kutambua. Ninyi kama taasisi za umma kama sisi, basi ni lazima mtushike mkono ili angalau tuweze kwenda. Lakini eneo jingine ambalo tunafanya TSN ambalo kwa sasa tunajivunia sana ni makala matangazo.
Oh, okay.
Biashara ya matangazo ya biashara ya nani kwenye magazeti kidogo ime shift.
Yeah.
Na kushifti imetoka kwenda kwenye tangazo la kawaida, lakini tunaenda kwenye makala matangazo.
Yeah. Yeah.
Makala matangazo ni kwamba labda NHIF na jambo lenu ambalo ni campaign, sisi tutawaandikieni makala.
Yeah. Yeah. Sasa.
Ile makala tangazo lina price yake, full price ya tangazo, makala matangazo inakuwa half price.
Leo tumewatembelea shirika la Tanzania Standard Newspaper kwenye ofisi zenu pamoja na kuendeleza mahusiano ambayo tunayo ya muda mrefu, lakini tumekuja na ajenda muhimu hii ambayo tunaita ajenda ya kitaifa, si kwa upande wetu, ambayo ni ajenda imeshikiliwa kabisa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ambayo anataka kuona Watanzania wakati wake wa uongozi huu wanakuwa na bima ya afya, kwa sababu limeonekana bado ni tatizo, kwa sababu serikali imefanya jitihada kubwa sana za kujenga mahospitali, zahanati, vituo vya afya, infrastructures kwa ujumla, na kuweka vifaa vya kutolea huduma. Lakini pia serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kupitia bohari ya madawa MSD, kwamba madawa yanapatikana. Lakini bado Watanzania wengi kutokana na ufinyu au hafifu wa vipato au namna gani wanapata vipato, wanakosa wanashindwa kufika kwenye mahospitali na vituo vya afya kutibiwa kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha. Kwa hiyo ikaonekana kwamba njia pekee ya kuweza kutibu hilo tatizo ni Watanzania wote kuwa na bima ya afya, kwa sababu Watanzania wengi wanapata vipato, lakini kwenye vipato vya msimu. Anapata kipato kwa msimu fulani, alafu kile kipato kikiisha anaweza kukaa miezi kadhaa, miezi mingi hana kipato kingine. Kwa hiyo pale anapopata kipato msimu wake anakata bima ya afya ambayo itamweza kumhudumia mwaka mzima bila kuwa na wasiwasi pale anapoishiwa fedha. Kwa hiyo kupitia TSN au Tanzania Standard Newspaper kama chombo cha habari cha serikali tunachokiheshimu na tunashirikiana nacho mkubwa, tunaamini kwamba kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 55 ambao wako nje ya wigo wa bima ya afya kupitia kampeni na elimu kwa umma, mtakuwa ni wadau wakubwa sana kuwafikia Watanzania wengi wakaweza kujiunga kuliko jitihada za sisi peke yetu kama mfuko. Hatutaweza kufanya peke yetu bila kuwa na ubia na vyombo vya habari kama TSN.